بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu hii ya kamus ya majina ya vitu. Leo tupo katika majina ya vitu vya nyumbani. Fil baiti, nyumbani. Fil baiti, katika nyumba, yani vile vitu vya nyumbani. Ghurfatun naumi, namba 117. Ghurfatun naumi, chumba cha kulala. Ghurfatun naumi, chumba cha kulalia. 118, ghurfatul maishati, chumba cha maisha, kuishi. Ghurfatul maishati, chumba cha kuishi. Ghurfatu taami, namba 119. Ghurfatu taami, chumba cha chakula. Ghurfatu taami, chumba cha chakula. Namba 120, almatbakhu. Almatbakhu, jiko. Almatbakhu, jiko, jikoni. Almatbakhu ni jikoni, sehemu ile ya kupikia. 121, alhammamu, bafu au chooni. Alhammam, bafu, sehemu ile ya kuogea au sehemu ya chooni. Alhammamu au jina lingine inaitwa dauratul miyahi. Dauratul miyahi, dauratul miyahi, chooni. Tunasema alhammamu chooni au dauratul miyahi chooni. Au lingine alhammam inatumika nani, ile sehemu ya bafu ya kuogea. Pia alhammam inatumika choo chote kwa ujumla, au jina lingine inaitwa dauratul miyahi, choo. 122, hadiqatul manzil, bustani ya nyumba. Hadiqatul manzil, bustani ya nyumba. Namba 123, finaun, uwanja. Finaun, uwanja. 124, ashjarun, miti. Ashjarun, miti. 125, masbahun, sehemu ya kuogelea. Masbahun, sehemu ya kuogelea. Namba 126, mirabun, gereji. Mirabun, gereji. Namba 127, midkhanun, midkhanatun, bomba ile kutolea moshi. Midkhanatun, bomba ya kutolea moshi. Namba 128, jidarun, ukuta. Jidarun, ukuta, au jina lingine inaitwa haitun, ukuta. Haitun, ukuta. 129, shurfatun, sintebo. Shurfatun, sintebo. Wapemba wanaifahamu hiyo, maana ndio katika mahali zao. Namba 130, tubun. Tubun, tofali ya kuchoma. Tubun ni tofali ya kuchoma. 131, hajarun, jiwe au mawe. Hajarun, jiwe au mawe. 132, khurtumu miyahin, koki ya maji. Khurtumu miyahin, koki ya maji. 133, nafidhatun, dirisha. Nafidhatun, dirisha, au jina lingine inaitwa shubakun, dirisha pia. Hayo yote ni katika majina ya dirisha. Nafidhatun, dirisha, au shubakun, dirisha. 134, madkhalun, sehemu ya kuingilia. Madkhalun, maingilio, ile sehemu ya kuingilia. 135, albabu alkharijiyu, mlango wa nje. Albabu alkharijiyu, mlango wa nje. Namba 136, sunduqul baridi, sanduku ya posta. Sunduqul baridi, sanduku ya posta. Namba 137, hawaiyun, antena. Hawaiyun, antena. Namba 138, jarasul babi, kengele ya mlangoni, zile kengele ambazo wengine wanazifunga getini, mtu akija anapiga kile kengele ndo kinalia kule ndani, unafungua mlango, inaitwa jarasul babi, kengele ya mlango. 139, azharun, maua. Azharun, maua. Namba 140, saqfun, paa. Saqfun, paa, au sathun. Ila sathun lenyewe tumika dari. Sathun, dari ile ya nyumba. Au saqfun, paa, paa ya nyumba, au nyingine inaitwa sathun, paa au dari. 141, sayaratun, gari. Sayaratun, gari. 142, darajatun, baskeli. Darajatun, baskeli. Namba 142, rashashatul ma, keni. Keni ya maji ile ya kumwagilia. Rashashatul ma, Keni ya maji, au jina lingine inaitwa mirashatun. Mirashatun, keni ile keni ya kumwagilia, mirashatun, keni. 144 furshatun, tandiko au godoro. Furshatun, tandiko, jina lingine inaitwa godoro hivyo. Namba 145 sulamun, ngazi. Sulamun, ngazi. Namba 146 urjujatun, bembea. Urjujatun, bembea, ni dude la kubembelea. Namba 147 masraf au masrifun. Masrifun, chemba, au nyingine inaitwa baluatun. Baluatun, chemba, ile chemba kupitishia maji taka inaitwa masrifun au baluatun. Unaweza kusema masrifun au baluatun, chemba ile ya kutolea maji taka. Naam, kwa tuishie hapa. Allah kijalia tutakuja kuanzia fi ghurfati maisha, katika chumba cha maisha insha Allahu taala. Kwa leo tumesoma majina hayo ya vitu vya nyumbani. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.